Peana taarifa, tusaidiane.
Haya, wale ambao niliwaambia wawe na leseni, naomba wanionyeshe leseni. Mnajitambua? Mnajitambua? Wanyoshe mkono ambaye alishakutana mimi nikamkomalia kwamba lazima unionyeshe leseni. Hawapo?
Nyosheni mikono kama bado hamjatafuta simu mnasema.
Au nikuropoe mwenyewe? Njoo dogo. Mwingine ni nani? Kuna mmoja anayepaki hapa lango la kutokea stendi hapa. Yuko wapi? Wewe mzee, mbona nimesema ujitokeze hujajitokeza?
Alikuwa anasubiri uropoe.
Eh? Anasema nilikwambia nini? Ongea tu, usiwe na wasiwasi, ongea kwa uhuru. Ehe, nilikupa muda gani? Umefanikisha? Ongea kwa sauti.
Hapa ndo bana mikono kwangu
Tangu nimekuambia mpaka sasa hivi ni miezi mingapi imepita? Ongea na wenzako wakusikie.
3.
Sio kweli. Si tangu mwaka jana? Na sababu kubwa iliyokufanya mpaka nikakutafuta ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nimeachia mikono.
Ongea kwa nguvu watu wakusikie. Eti wewe unamsikia huko wewe nani? Noel.
Sikii kabisa.
Ulifanya nini?
Niliachia tu mikono kidogo.
Ukiwa unaendesha pikipiki. Unaona sasa tunawapa kwamba yani anaendesha anaonyesha mbwembwe, matokeo yake umeachia pikipiki inatembea, imeenda imekushinda, imeanguka. Cha kwanza unakula hasara mwenyewe, umeumia, si ndivyo? Imeenda pembeni imemgonga mtu mwingine kwa ajili ya huo, si uzembe huo? Na ndio maana nikamkomalia huyu. Sasa sijui nimfanyeje?
Lakini mimi ninaomba labda pengine kama kuna ujumbe wowote ambao unao, tuongee nao wachache ambao wapo, na hawa pia watakuwa barua kwa wengine ambao hawajakuwepo kwenye kikao hiki. Karibu sana.
Nashukuru. Habari za asubuhi.
Salama.
Marhaba. Nadhani ujaji wangu hapa ni pamoja na Bwana Ivan kutoka EM Online TV, ambapo aliomba tuje kuongea na waendesha bodaboda wa Ludewa kwa masuala mbalimbali.
Online
Bwana Ivan, utaongoza ili kuweza kupata kile ambacho ulichokuwa unakihitaji kutoka kwa hawa bodaboda.
Asante sana. Ukiwa kama mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa na EM Online TV, kazi yetu ni kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia vijana kujiajiri na kuajiri watu wengine. Tukiangalia katika hii sekta ya bodaboda imeweza kuajiri vijana wengi, lakini tulikuwa tunataka tufahamu nyinyi kama jeshi la polisi mnajipangaje kuwasaidia hasa bodaboda kuhakikisha kwamba wanafahamu sheria za barabarani pamoja na sheria nyinginezo ili wasiende kinyume na taratibu za nchi pamoja na taratibu za usalama barabarani. Karibu.
Asante. Nadhani bodaboda wote watakuwa ni mashuhuda. Elimu imekuwa inatolewa mara kwa mara kwenu, si ndivyo?
Ndio.
Kuna ambaye hajawahi kuona askari amekuja kwenye vijiwe au kuwaita kwa ajili ya kupewa elimu?
Hayupo.
Bila shaka.
Wanyosha ambao hawajawahi kuitwa kabisa, hawajapata elimu kabisa kutoka aidha kwangu, kwa wale wa DTO au Neema yule mkaguzi wa kata hapa au askari wengine. Hawapo, sio? Ehe. Nadhani kama alivyozungumza, anazungumzia fursa bodaboda kama fursa ya biashara au ya kujiwezesha kiuchumi, si ndivyo?
Ndio.
Na najua wote mnatambua kwamba bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, si ndivyo?
Ndio.
Sasa cha kwanza ambacho kama tulivyokuwa nasema tuna sisi kuwaelimisha hawa bodaboda ni kuwapa elimu. Na elimu tumekuwa tunawapa kwa kupitia askari mbalimbali na kwa either elimu kwa njia ya redio vile vile, kwa tunaenda redioni tunawapa elimu kwa ajili ya kuwaelekeza utaratibu wa kufuata. Ili uwe dereva wa pikipiki natakiwa uwe na nini? Na leseni. Na leseni unaipata kwa kufanyaje? Kwa kwenda shule ya udereva ili usome ufuzu, si ndivyo?
Ndio.
Ndicho ambacho tunawaelimisha. Japo najua wengi wenu hapa hamna leseni, si ndivyo?
Ndio.
Lakini pamoja na hayo, tunaelimisha kuheshimu zile sheria za usalama barabarani, kuendesha katika mwendo ambao unakubalika, kufuata zile alama za barabarani, kufuata labda kwenye zebra crossing kusimama, pamoja na uvaaji wa helmeti pamoja na abiria wenu. Hizo ndio elimu ambazo tunawapa kwa ajili ya kuwawezesha kuendesha hiyo sekta yao. Lakini elimu nyingine ambayo tunawapa ni kuhakikisha kwamba vyombo vyao wanavyoendesha vinakuwa na bima. Ni kweli au sio kweli? Vyombo vyenu vina bima?
Ndio.
Hilo mmejitahidi wengi, si ndivyo? Baadhi. Lakini tunatambua kutokuwa na chombo chenye bima ni kosa, na madhara yake mnajua ni nini kuendesha chombo ambacho hakina bima?
Faini au jela.
Inapotokea tatizo.
Hayo ni wewe hapo ndo unaweza kutueleza. Hebu sogea hapa uongee na wenzako useme kwamba bima ina faida gani.
Faida mojawapo ya bima nafahamu, inapotokea tatizo, kwa mfano ajali, kwa ajili ya kumhudumia abiria pamoja na mimi mwenyewe, na kama hata una bima kubwa inaweza kusaidia pia kufanya pia ya chombo chako, unapata chombo kipya kama endapo mtu amekata bima kubwa. Ila hizi bima ndogo nyingi asilimia kubwa inasaidia kupata huduma ya afya hospitali, kwa mimi ninavyoelewa hivyo.
Tumpigie makofi. Amezungumza kwamba bima inafidia pale ambapo utakuwa umesababisha uharibifu. Umepata ajali, umeumiza chombo cha mwenzio, labda kuna abiria ameanguka, umemgonga, amevunjika mguu, amepelekwa hospitalini. Mwisho wa siku itabidi yule mtu afidiwe, si ndivyo? Wewe ukiambiwa umfidie mtu milioni 5 na uwezo huo?
Hamna.
Huna, si ndivyo? Lakini kama chombo chako kina bima, ile ambayo bima ya lazima ni ile ya tunasema third party risk insurance. Ile bima ya sema third party hiyo, kwamba ndio inafidia yale madhara ambayo umemsababisha yule mtu, umemuumiza. Badala ya wewe kuingia mfukoni kwako kwenda kutoa pesa umlipe yule mtu, unapopelekwa mahakamani, mahakama imeshakuona una hatia na ikakuamuru umlipe fidia, basi bima inachukua hilo jukumu. Tofauti na hapo ndo pale aidha uanze kuuza pikipiki, ukauze shamba lako, sijui ndugu zako wakuchangie ili ulipe pesa kwa yule mtu ulimsababishia madhara. Hiyo ndio ile bima ya lazima. Lakini elimu ambayo tunawapa nyingine, kama alivyozungumza wenzao, kuna bima kubwa amezungumza, si ndivyo? Bima kubwa hiyo inakupa na wewe unafuu pale ambapo hata chombo chako kinaharibika. Kwa maana hiyo ile bima itafidia na chombo chako. Lakini bima ya third party ni inasababisha, inatoa fidia kwa yule ambao umemsababishia wewe madhara, lakini wewe mwenye chombo haitafidiwa. Lakini kwa ile ya comprehensive ambayo ndio inaitwa bima kubwa, ndio maana ile inafidia madhara yote. Nadhani kwa kifupi hiyo ndio elimu ambayo huwa tunatoa. Lakini elimu nyingine ambayo tunawapa ni pamoja na kutojihusisha na uhalifu au makundi ya kihalifu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ni wangapi nyie mnajishirikisha kwenye uhalifu? Kuna bodaboda wenzetu ambao wanashiriki kwenye uhalifu? Kwa sasa hivi hamna, si ndivyo? Sijapata malalamiko kutoka kwa bodaboda hasa wa Ludewa mjini kwamba mnajihusisha na uhalifu, lakini bado mnakuwa wazito kwenye kutoa taarifa za uhalifu. Hapa mjini kuna matukio yanafanyika, wizi unafanyika mchana, watu wanavunja majumba, nyie mnakutana nao, nyie mnabeba hivyo vyombo vilivyoibiwa, lakini hamtoi taarifa. Kwa hiyo hapo bado niendelee kuwaomba muendelee kutoa taarifa. Mnapokutana na jambo lolote ambalo unaona huyu halijakaa sawa, toa taarifa haraka. Tunaelewana?
Sawa.
Kwa ufupi ndio mambo ambayo tunashirikishana nao.
Labda kwa kumalizia, kamanda, tulikuwa tunapenda tufahamu pia bodaboda ni fursa ya ajira kwa vijana wengi, lakini pia kwa hawa bodaboda pia mnatoa upande elimu nyingine ya sasa ya kujiimarisha kiuchumi na ili waweze kujikimu kwa kujikwamua kimaisha.
Sisi kwa kushirikiana na idara nyingine hasa maendeleo ya jamii huwa wanashiriki kwa kuwapa elimu.
Ndio.
Nadhani nyie ni mashuhuda hapa, kuna bodaboda ambao wamewahi kupata mikopo, si ndivyo?
Ndio.
Ndio.
Mlipata pikipiki ngapi?
5.
Pikipiki 5. Na mmeshamaliza kulipa zote?
Maliza na tunaomba tena.
Mmeomba tena. Kwa hiyo elimu ya ujasiriamali au ya kama ulivyosema kwa ajili ya kujikwamua zaidi huwa inashirikisha na idara nyingine kama hiyo ya maendeleo ya jamii, ambayo kwa kupitia ile fungu la 10% la halmashauri, mapato ya halmashauri ambayo inawahudumia wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ndio hao vijana ambao wamejiunga kwenye makundi wao wanapata mikopo kama hiyo. Na wewe umeshuhudia hapa kweli Hata hapa wanashuhudia kwamba wamepata, wamemaliza na sasa hivi wameshapeleka maombi tena kwa ajili ya mikopo mingine. Mwenyekiti, pamoja na kuwa kiongozi bwana, una jukumu la kuhakikisha kwamba memba wako wanafuata taratibu. Hata kama una leseni, lakini basi uendeshaji wa adabu, si ndivyo?
Ndio.
Nimesema na nimewasifu kwamba bodaboda wengi hapa mjini hatuna tatizo la uendeshaji wa ovyo, lakini tuna tatizo wale wanaotoka vijijini, si ndivyo?
Ndio.
Huwa ndo akija hapa ni pyu, mwendo mkali. Lakini na nyie sasa muwe mabalozi wa kuwasimamia hao, si ndivyo? Najua mna uongozi wenu, mnapoona watu kama hao mwakamate ili wachukuliwe hatua, na kuchukuliwa hatua ina maana wanapata elimu, si ndivyo?
Ndio.
Maana nyie mko hapa mnapata elimu, mnaelewa. Kwa hiyo mkawa mabalozi kwa wengine. Hatutaki hapa ajali ziwe zinaongezeka hapa mjini. Ikitokea itokee bahati mbaya, lakini sio kila wakati tunapata ajali za bodaboda bodaboda, sio sifa nzuri. Lakini kwa Ludewa nasema hatuna sifa mbaya kwa bodaboda. Na nazungumzia Ludewa namaanisha hapa kwenye macho yetu. Kwa hiyo tuendeleze hiyo sifa ya kwamba tunaongeza umakini. Mwendo wa hatari, tunakimbiza sana pikipiki hapa. Sasa wale ambao mnawaona mzee tuwafukuzie, wakipaki tusikimbizane nao, lakini tuangalie amepaki sehemu, twende tukamropoe tumkabidhi kwa nani, kwa askari ili waweze kuwachukulia hatua. Wakiwa wanafanyiwa hivyo watakuwa wanapeleka elimu na watakuwa makini kama nyie. Wazi.